Hapa asubuhi ya leo. Asante kwa mchungaji kiongozi ambaye amenipatia nafasi hii. Imeniahirishia kwenda kanisa jingine, nilikuwa nimeitwa leo, lakini nikasema hapana, nyumbani kwanza kutaenda huko mbele. Lakini niseme huyu baba tumuombee, tumtie moyo, yeye na mke wake na familia nzima. Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwapambania, kwa sababu Mungu akiwainua na sisi kama watoto ambao tuko chini yao tunainuliwa. Wangapi wanaamini hayo ninayosema sasa hivi? Yatie kwenye vitendo. Neno la asubuhi ya leo ni tumeumbwa ili kutawala. Umeumbwa ili kutawala. Na hasa maneno ni ya kukuingiza mwaka 2025. Unaingiaje 2025? Hautakiwi kabisa kuingia 25 kama ulivyoingia 24. Kwa maana kwamba malengo yako yaliyoingia 24, 25 yanabidi yawe makubwa zaidi. Mawazo yako, unavyojiona, unavyofikiria, unavyoomba, vyote inabidi vikuzwe zaidi, kwa sababu Mungu ana makusudi makubwa kwa ajili yako. Maandiko yanatoka kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, 27, 28. Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26, 27, 28, neno linasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamke, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kiingereza kinatumia maneno vizuri zaidi. Anasema rule over, ama tawala juu ya, mara mbili. Alafu anasema over, over, over mara tano. Alafu kuna neno ambalo kwa Kiswahili linaitwa kutiisha, lakini kwa Kiingereza linatumika zaidi, linaitwa subdue. Subdue ni kuweka chini ya. Kutiisha, unajua kwa Kiswahili hatutumii hilo neno sana, lakini kusubdue linatumiwa kwa wazungu. Ni kuweka chini ya. Kuna vitu kadhaa na ni vyema tuvielewe kabla tujaenda mbele kuingia kwenye awamu zetu, pointi ya kwanza mpaka ya sita ambazo ziko leo. Mtu amepewa mamlaka kwa kila ambacho kiko baharini, hewani ama ardhini. Mimi sijawahi kuona kuku anatembea peke yake porini. Mungu amewatame, amewafanya wamekuwa domesticated, wamekuwa wakazi wanaokaa comfortable kwa utulivu kabisa na binadamu. Mbwa hivyo hivyo, mbuzi hivyo hivyo, ng'ombe hivyo hivyo, atakaa kwa utulivu kabisa na binadamu, kwa sababu Mungu amempa mamlaka binadamu ya kumtawala yule mnyama, alafu baadaye amle, ndio kuzaa kuendelee. Lakini sio tu hao, hata simba, hata nyati nao wako chini ya wanadamu. Hapa Dar es Salaam sijui kama kuna zoo, mimi sijawahi kuona, lakini miji iliyoendea yote kuna zoo. Zoo ni lile eneo ambalo wanyama wa porini wamewekwa mjini. Badala ya kwenda Serengeti unaenda hapo mjini mahali fulani kuangalia simba, kuangalia chui na kadhalika. Hao nao wako chini ya himaya ya mwanadamu. Kingine, Mungu amesema amemuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake anamaanisha nini? Sio sura. Sio kweli. Umeumbwa kwa tabia za Mungu, uwezo wa kuwaza na kufikiri na kuamua na kupanga na kuabudu. Kesho, kesho kutwa itakuwaje? Huo wote wanyama hawana. Mungu ametumba na uwezo na ufahamu kama huo ambao yeye anao wa kupenda, ambao wanyama hawana mapenzi kama yale Mungu ambayo anayatumia kutupenda sisi. Cha mwisho, Mungu amefanya vyote hivi ili tuweze kufanya kile ambacho amesema, zaeni mkaijaze dunia. Yaani utawala wetu kwa wanyama lengo ni moja, kuijaza hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo mimi na wewe tumepewa heshima. Heshima ya kuzaliwa na heshima ya kuipata kwenye kazi na bidii zetu.
Heshima ya kuzaliwa kwa mfano, wewe mwenye mke au mwenye mme, mmeo ama mkeo ana meno kama yale ya ngiri hivi, ukitaka kumbusu akutoboe, ama manyoya sijui mnyama gani ya manyoya yanayochoma zaidi. Lakini Mungu ametupa heshima hata kuvaa, kujipanga vizuri, kunukia, kuoga kwa wakati, kwenda kulala, kukaa kwenye nyumba, haunyeshewi mvua nje, haupigwi jua huko nje. Vyote ni ustaarabu na heshima ambavyo Mungu ametupatia sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, wanyama waliumbwa kwa neno. Wanyama waliumbwa kwa neno. Lakini mimi na wewe tulifanywa, yani Mungu alishuka akatengeneza. Mungu alitumia muda kumuunda mwanadamu. Alimuunda kabisa. Angeweza kusema kwa neno uumbaji ukamilike, lakini kuonyesha mwanadamu alivyo mtu wa pekee ama uumbaji wa pekee, alimtengeneza tofauti na wanyama ambavyo alisema tu atokee simba, atokee huyu, atokee huyu. Alafu anasema mwanamke na mwanamume aliwaumba. Mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Kwa hiyo hizo imani zinazokuambia unaweza kuwa wake wanne, na ukimchoka yule wa kwanza ama katikati unafukuza, ama unatoa wawili unajumlisha wengine wawili, zinakosea, zinaenda kinyume na neno la Mungu. Ama imani zile nyingine ambazo siku hizi wanasema upendo ni upendo, utaoa mwanamume mwenzako ama mwanamke mwenzako, zinaenda kinyume na amri na neno la Mungu. Kwa maana mwanamume mwenzako mwanamke mwenzako hauwezi ukazaa naye. Alafu hamkuumbwa hivyo. Kila kitu kwenye uumbaji kimefanyika maksudi na Mungu anaufahamu anayefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe watoto wa Mungu. Jambo la kwanza kuelewa kwa nini uumbaji ulibomoka ama kwa nini wanadamu wamekuwa wakienda kinyume na Mungu kuanzia kwenye ndoa na mengine, ni kwa sababu ya dhambi. Waebrania mlango wa 2 mstari wa 8 unasema, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hatujaona vitu vyote kutiwa chini yake. Mwanadamu alikosea, ile mamlaka aliyopewa ikateleza, ikatoka, mambo yakaanza kujiendea mrama. Lakini nataka kuweka kwenye eneo moja leo kwamba Yesu Kristo alipozaliwa alisahihisha hitilafu zote ambazo Adamu alifanya kusababisha kila mwanadamu ambaye anazaliwa anazaliwa dhambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tatizo kubwa kwetu sisi hapa leo, hapa mnaonisikiliza, wengine wanasema mchungaji, sisi tumeokoka tunampenda Yesu. Ni kweli kabisa. Sisi tunaimba hapa tutanii, ni kweli kabisa. Sisi tunatoa sadaka 1 2 3 4 5 6, ni kweli kabisa. Sisi hatuna mpango wa kurudi nyuma, ni kweli kabisa. Lakini kuna kitu kinaitwa ubinafsi. Siku hizi kimejipenyeza makanisani na kimeingia vizuri kweli kwenye kila tamaduni. Ubinafsi umeingia kwa wazungu, umeingia mbali na siku nyingi kweli. Huku umeanza kuingia polepole, lakini ndio umeshika moto hasa. Watu wanamwasi Mungu kwa kuja kujitafutia vitu vyao kanisani. Yaani mtu anapambana kule nje, alafu anakuja kanisani kutafuta kabisa. Yaani yuko hapa anatafuta kazi. Sasa mimi sikwambii usije kutafuta kazi kanisani, yani usiombee kazi. No, sisemi hivyo. Simaanishi kwamba usije kanisani, yaani ukija kanisani usiombee mahusiano kama unahitaji ndoa. Simaanishi hivyo. Simaanishi hivyo. Lakini hapa kusudi letu la kwanza ni kurejesha mahusiano yako na yangu na Mungu. Hilo ndio la kwanza. Yaani hilo lazima lifanyike. Lazima, hilo ni lazima lifanyike. Uhusiano wa mtu na Mungu lazima uwe restored, lazima urudishwe. Haya mengine yakifanyika, yasipofanyika si ya muhimu kama la kwanza. Lakini imekuwa tabia kuadvertise, kutangaza kabisa. Njoo hapa utapata hiki. Njoo hapa utapata hiki. Nilikuwa nawapeleka wazazi wangu airport jana, juzi. Nikaona mahali kuna matangazo mengi, mengi. Nikalenga pale niangalie. Jamaa alikuwa ameandika mhubiri jina lake, tuseme anaitwa Witness Swai. Lakini unafikiri anaandika njoo kwa Yesu uokoke. Hakuna. Hata nimesahau lile neno. Sijui alikuwa ameandika kitu gani. Yaani ni kama njoo upate kitu fulani. Matangazo yamejaa hizi nguzo za barabarani yote. Yesu hayuko kwenye hayo matangazo rafiki yangu. Ni unaenda kanisani kununua gari. Unaenda kanisani kama shamba lilikuwa limekwama, Unapata mbegu pale kanisani, unaenda kuziweka shambani, alafu unalima, alafu unapata magunia ya kutosha. Unaenda kanisani kutafuta gari. Ubinafsi. Kingine, unaenda kanisani kuentertain. Kanisani mahali pa entertainment, pa kuburudisha. Kwaya zimeimba vizuri kweli, Mungu awabariki wanakwaya. Lakini saa nyingine mwanakwaya anataka aimbe saa fulani, na nisipoimba saa hiyo nakasirika. Na kwa nini mchungaji hakuniita kuimba saa hiyo? Wauliza wachungaji wenzangu pale. Waga mchungaji kiongozi anakuambia utahubiri tarehe 29 Witness Swai. Sawa sawa. Unajiandaa bwana. Sijalala jana usiku. Actually nimekaa pale nikaanza kusinzia. Lakini unakuja kuhubiri, mchungaji anasema hapana, nitahubiri mimi mwenyewe. Waulize wale pale watakwambia. Si ni kweli wachungaji? Wanaambiwa, tunaambiwa, mimi ndo nahubiri, mchungaji kiongozi. Ama saa nyingine mgeni amekuja. Siku moja niko pale naondoka, akaja mgeni. Mzee hakukubali, baba mchungaji kiongozi hakukubali ahubiri. Lakini yule mchungaji alikuwa anataka kuhubiri. Na ni mchungaji wa siku nyingi. Na ngeza kumwambia, sawa, karibu hubiri. Alafu wewe uliyejiandaa unakuwa mpole. Na average sisi wachungaji tunahubiri mara moja kwa mwezi. Hiyo ndio guarantee. Kwanza imba mara tatu nne. Nne actually. Lakini mtu anafura na nuna. Ngoja nikwambie, hatuko hapa kutenda mapenzi ya mtu yoyote. Sema amina. Hapa sio mahali pa kuentertain, hapa sio mahali pa kuburudisha. Hapa ni mahali ambapo Mungu anaonekana, aidha kupitia neno sawa, aidha kupitia uimbaji kama huko sawa, aidha kupitia sadaka sawa, aidha kupitia maombi sawa. Lakini mahali hapa ni mahali pa kurejesha mahusiano kati ya mtu na Mungu wake. Whether nimehubiri sijahubiri haijalishi. Whether nimeimba sijaimba haijalishi. Whether nimefanya nini sijafanya haijalishi. Cha kwanza ni lazima mtu arejeshe mahusiano yake na Mungu. Hilo ndio la kwanza. Hilo ndio la kwanza. Hilo ndio tunalofunga na kuomba. Nuna, kasirika, lia, utazoea. Lakini kusudi la Mungu lazima litawale nyumba yake. Kuna dada mmoja anaitwa Karachi. Wanigeria wanatupatia gazo majina ya ajabu ajabu. Karachi ni mji mkubwa wa Pakistani. Pakistani ni nchi ya Kiislamu kweli kweli, lakini Karachi huyu dada ameokoka. Alikuwa anasema siku moja kwenye mtandao, anasema alikuwa anamuomba Mungu. Amemwona kaka kanisani. Huwezi kumpenda mtu ambaye humjui. Upendo ni uamuzi, lazima umjue mtu ndio umpende. Kinyume cha hicho inaitwa tamaa. Of course kwanza mtu unavutiwa. Kwa hiyo tuseme kwa lugha nyepesi alikuwa amevutiwa. Yule dada Karachi akaanza kuomba Mungu. Unaona namtaka yule kaka, Mungu nipatie, anapendeza, ana swaga, ana nini. Dada watu Karachi kaomba. Bwana, siku chache pap, yule muungwana akamwambia Karachi, nataka nikuone dada na mazungumzo na wewe. Dada akasema umeniona bwana. Dada akawa na chorus akaimba hapo. Baada ya kazi wakakutana Karachi na yule dada. Mazungumzo kanisani kwa kuna ibada hivi na hivi, Christmas ilikuwa nzuri, kazini kulikuwaje? Yeah. Yule muungwana akakumbuka yule dada anitolea macho sana, kuna kitu nilikuwa na sasa Karachi. Bwana, nilikuwa na shida. Shida gani? Dada anajua yani sasa hivi ndio linabomoka lenyewe, breaking news. Jamaa anasema madhaifu yake yote, akionaga ligi langu, akionaga kiatu changu, akionaga umjengo, na yeye vile vile alikuwa anamuomba Bwana. Muungwana akamwambia Karachi, akamwambia bwana, yule rafiki yako fulani naomba namba yake ya simu. Karachi mwenyewe anasema, nimemuona yule dada anaongea live. Anasema alikufa kwa dakika kama 2 hivi. Yaani alidhoofika, yaani mtu ushaomba, ushatarajia, ushamuona Bwana, afu Mungu anakuza namba ya simu ya mtu mwingine. Hapa hatuji kutafuta ndoa cha kwanza rafiki yangu. Hatuji kutafuta chochote. Cha kwanza ni Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Hicho ndo cha kwanza. Lakini anashuhudia yule dada mwenyewe anasema Mungu alimpatia mume baadaye. Mungu mwema kweli. Mungu alimpatia mume. Sisemi usiombe wala omba lolote, omba.
Lakini hatuko hapa kupokea na kupewa. Mungu nakupa hiki, nipe hiki, nisipopata naenda kanisa nyingine, naenda kule, nafanya hiki, huyu afai. Hapana, tuko hapa kumtafuta Mungu. Yeye ataonekana siku akionekana, na lazima ukisalimisha maisha yako kwake, Mungu atakutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ni kuabudu sanamu, inaitwa idolatry. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 14, msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Sifungwe kwa njia isiyo sawasawa. Ndio neno la kuangalia, kwa njia isiyo sawasawa. Kwa sababu lazima kwa namna moja ama nyingine tuna mahusiano na watu ambao hawajaokoka. Una fundi wako wa nguo, una fundi wako wa gari, una mtu mnafanya naye kazi pale kazini, bosi ama wafanyakazi wenzako hawajaokoka pengo wengine. Na uweze ukasema, oh, mimi nimeokoka, siwezi kabisa nikaongea naye hata habari ya asubuhi siwezi. Wewe utakuwa mtu mbaya. Lakini maandiko yanasema kwa njia isiyo sawa sawa. Yaani kwa njia ambayo inapelekea imani yako kuathirika, kwa njia ambayo imani yako inayumbishwa. Nimeshasema tena mara nyingine, nakwambia rafiki yangu, usizoeshe kupeleka watoto wako kwenye birthday za watu ambao hawajaokoka. Mimi nakwambia hivyo. Utanibishia sasa hivi, lakini usizoe. Kwa sababu ukizoea akiwa na miaka 1, 2, 3, 4, 5, siku anafika miaka 17, 18, unaambia usiende hawajaokoka na kushangaa, mbona nilienda siku zote? Usifungwe nira na mtu ambaye hajaokoka kwa namna isiyo sawa sawa. Hasa hapa kikubwa vile vile ni ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa na Haruni walikuwa mtu na kakake. Lakini Musa alimshika Mungu kweli kweli. Haruni alishika marafiki. Mtu na kakake. Mmoja amemshika Mungu, mmoja ameshika marafiki. Yoshua na Caleb pamoja na wale wapelelezi 10. Yoshua na Caleb wana imani, wale wapelelezi 10 wameshikwa na hofu. Mmetumwa mission moja lakini hamwendani pamoja. Ngoja nikwambie rafiki yangu, imani yako kwa Mungu itapelekea kutawala kwako kwa hali dunia iliyokuzunguka ama kudhoofika. Mimi nakwambia hakuna kitu kibaya kama mpendwa kuburuzwa na watu ambao hawajaokoka. Mimi nakuhakikishia hakuna. Inabidi wewe na mimi tuwe wa mfano wa kuigwa. Lazima ikusudiwe, ukusudie, uamue 2025 mimi ni mtu wa mfano wa kuigwa. Na hiyo ni wewe na Mungu rafiki yangu. Ngoja nikwambie, ukiingia hapa juu umeokoka wewe na Mungu. Oho, wewe fuata mkumbo tu hapa rafiki yangu. Utakuwa kama wengine wanaofuata mkumbo. Ukiingia kanisani jibebesha kwako. Hakikisha mimi ni mtu wa Mungu, nitaokoka na huyu Mungu, nitasimama na huyu Mungu, nitatembea na huyu Mungu hata kama kundi linaendaje. Harun na Musa walikuwa mtu na kaka yake. Watu wawili tofauti kwenye maisha. Yoshua na Caleb na wale wapelelezi wengine 10 tofauti. Sauli na Daudi mtu na mkwe wake tofauti. Lazima uamue kuwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe na mimi ni wakala wa mabadiliko. Wakala wa mabadiliko. Wakala wa serikali kule mpakani haruhusu bangi kuingia. Wakala wa serikali kule mpakani haruhusu madawa kulevya kuingia. Wakala wa serikali kule mpakani anahakikisha kila kitu kinalipiwa ushuru na ubora vitu vinavyoingia. Na mimi na wewe ni wakala wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu anataka mahusiano yetu na yeye yawe kwenye msingi wa upendo. Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Nimeshasema hapo mwanzo, kama mimi nakuja hapa kanisani kila siku namlalamikia Mungu, kwa kweli Bwana ninataka unipandishe cheo, hilo ndio ombi langu moja tu. Kweli mimi nitakuwa mtoto hasa, nitakuwa mtoto kweli kweli. Yaani mimi niko hapa kanisani kila siku, Bwana biashara yangu ya kuuza wali, Bwana biashara yangu ya kuleta nafaka, Bwana sijui biashara yangu ya nguo, ninataka, yaani hilo ndio ombi langu kila siku. Mimi nitakuwa mtoto rafiki yangu. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
Tafuta kumpendeza Mungu, tafuta kutoa, tafuta kumfanyia Mungu kazi, tafuta kufunga, tafuta kutia moyo watu ambao wamekata tamaa, tafuta kusimama kwenye mahali palipobomoka, tafuta kumfanyia Mungu kazi. Hayo mengine yote yatazidishwa. Kuna watu wanakuja kanisani asubuhi mpaka jioni, yani Mungu nitokee huko mzima afya, hata kusema asante Yesu, nimemaliza 2024, ninaingia 25, Bwana amenitokea, nasema asante, nimekula kisamvu mwaka mzima, lakini sijawahi kupelekwa hospitali, nimekosa nutritions muhimu mwilini, ni muujiza Bwana. Unajua kula kuku mwaka mzima ni matatizo rafiki yangu. Wanafikiri watu wanavimbiwaga na wakiwa wanakula nini? Wanakula marage. Nani kakwambia? Unafikiri watu wanakuwa na miili mikubwa kwa sababu wanakula ugali na dagaa kila siku? Wala ni kubadilisha bata, mbuzi, nini. Kwa hiyo mshukuru Mungu uko na afya njema hata kama unakula marage Januari mpaka Disemba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaomba na ninatumaini wewe uwe yule Mkristo ambaye akiingia hapa ndani anamshukuru Mungu. Asante Bwana. Bwana umenitunza. Isaya 43 mstari wa 7 mpaka wa 10 inaonyesha pale jinsi ambavyo tumeumbwa kumtangaza Mungu, kumshukuru Mungu, kumthibitisha Mungu ambaye yuko, Mungu ambaye anafanya kazi uko nyuma yetu, Mungu ambaye ametuokoa na ataendelea kutuokoa mpaka tutoke hapa duniani, Mungu ambaye hajai kutuacha hata siku moja, Mungu ambaye yuko nyuma ya uumbaji. Huyo Mungu anataka kuabudiwa na kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Jambo la nne, Yesu ndiye ulinzi. Yesu ndiye protection. Yesu ndiye kinga kwa kila ambaye ameokoka. Hebu mwambie jirani yako, Yesu ndiye kinga. Naomba mgeukie jirani yako mmoja, mwambie Yesu ndiye kinga. Nasema kwa sababu niona watu wanalala. Nataka kuwasaidia. Mwambie Yesu ndiye kinga. Kuna jamaa mmoja anaitwa Frederick Douglass. Sijaandika mwaka aliozaliwa, lakini miaka 200 naye iliyopita. Frederick Douglass akiwa mtu wa miaka, bwana mdogo wa miaka 6, alikuwa mtumwa kule Marekani. Wamarekani weusi walitoka Afrika Magharibi, watumwa wale jamaa. Kwa hiyo akiwa na miaka 6, yule mwenye shamba sasa anaitwa slave owner, yani mwenye watumwa, akamkuta mke wake ni mzungu, anafundisha Frederick na watoto wengine wa watumwa kusoma. Sasa kawaida ni hii, mtoto akizaliwa kwenye shamba la mwenye mtu, la utumwani lile, hata kaa na baba na mama, utalewa na bibi ama mjomba maana, lakini wazazi wako watatolewa pale. Sababu ukiwa na bondi, unaona babako anapigwa, mama yako ana, unajua ukiwa mtumwa au umeolewa unakuwa mke wa mzungu ama yote pale. Ukiona mama yako au dada yako anafanya vitu vibaya, unaweza mkapigana, mka rebel, mkaenda kinyume, mkaamua ku rebel, hata nashindwa Kiswahili, lakini mkaamua kutoa utumwa kwa mapanga amani. Kwa hiyo Frederick hakulelewa na mama yake, alilelewa na bibi yake. Miaka 6 anafundishwa kusoma. Yule mzungu akamwambia mke wake, woman, kumuita mwanamke woman ni dharau kweli kweli. Mwanamke, usifundishe mtumwa kusoma ever ever, kwa sababu ukimfundisha kusoma atajua dunia ambayo ni kubwa kuliko hapa ambapo tumemweka, na atatamani kuishi kwenye hiyo dunia. Maana atatufyeka tu sisi. Kwa hiyo usimfundishe mtumwa kusoma. Akamwambia kitu cha pili, katika kosa lolote utalofanya usifundishe mtumwa kusoma Biblia. Sasa yule baba hakujua, Frederick tayari alikuwa ashajua kusoma Biblia. Nenda ka Google, tafuta Frederick Douglass. Ukitaka kujitoa kwenye utumwa lazima ununue. Hata kama ni babu wa babu yako alitolewa Nigeria ama Ghana wapi huko, akaletwa pale, umezaliwa hapo, ameshatumika. Ukitaka kuhuru utumwa lazima ununue ile gharama ya kununua mtumwa. Frederick akanunua mara ya kwanza, maana alianza kuwa carpenter, alianza kuwa fundi seremala, akanunua mara ya kwanza, akakamata arudishe utumwani. Alinunua uhuru wake mara tatu. Huyu baba baada ya kusoma Biblia kweli kweli, alikuwa muongeaji mzuri, mtu anaweza kujieleza vizuri, ni kitu alichosoma ni Biblia tu, mpaka akapata kuonana na rais wa Marekani. Frederick ni kama Nelson Mandela wa watumwa wa Marekani, ni yule mwanzilishi wa kugombea uhuru wa watumwa. Kwa nini? Kwa sababu alisimama na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Anasema mstari wa 5 ambao naupenda zaidi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Yesu ndiye mlinzi wa imani yetu. Yesu ndiye mlinzi. Tulijifunza hapa Jumatano ile nyingine, Mungu amekupatia kitu cha kufanya, na ukiwa unakifanya kile kitu hapa kanisani ama mtaani, unafanya kazi ya Mungu, Mungu atahakikisha ajenda yake inaendelea mbele. Ninakwambia, kukosa kwako pressure ama kupata kwako kazi ama kutulia kwenye ndoa ama tu kuwa na afya nzuri ni kwa sababu ya huduma unayomfanyia Mungu. Mungu atakuthibitisha kwa sababu unafanya kazi ya Mungu. Hiyo ni bonus ya kukufanya uendelee kuishi. Tunalindwa kwa imani kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano, utawala, domination, ni tendo la kiroho. Kutawala kunasukumwa na nguvu za kiroho. Mungu amemwambia Adam na Eva wakatawale, waijaze dunia. Unatawalaje dunia? Unamtawalaje simba? Unatawalaje dunia? Unaundaje boti kama Nuhu ielee? Unafanyaje hivi vitu? Ni tendo la kiroho. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 ni mfano mzuri kweli wa mtu ambaye alitawala dunia iliyomzunguka kwa sababu yeye alikaa na Mungu. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake. Jamaa anasema kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake. Yaani alikuwa hana wasiwasi. Eliya alikuwa anajua anatembea amesimama mbele za Mungu. Haikuwa if but when, haikuwa kama itakuwa lini. Yaani Eliya alikuwa anajua nimesimama mbele za Mungu. Anasemaje hapo? Anaendelea kusema hivi, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Huyu jamaa ametawala bwana. Yaani jamaa limesimama na Mungu mpaka linaamuru mvua na umande usiwepo. Hapo anakuambia kwa neno langu. Mimi nataka kuhakikishia mtoto wa Mungu, ukisimama na huyo Mungu kwa uhakika, nakwambia kwa neno lako utafanya mambo makubwa na ajabu. Kwa maombi yako utafanya mambo makubwa na ajabu. Kwa sadaka zako utafanya mambo makubwa na ajabu. Kwa mifungo yako utafanya mambo makubwa na ajabu. Kwa fungu lako la 10 utafanya mambo makubwa na ajabu. Ukisimama mbele za Mungu anayeishi na kuambia, wewe si mwanamke wa kawaida, wewe si mwanamume wa kawaida. Unaweza kuwa unachechemea, unaweza kuwa mkubwa, unaweza kuwa mdogo, unaweza kuwa umekonda, unaweza kuwa una pesa, hauna pesa, lakini nakwambia ukisimama na huyo Mungu kama ishivyo, ninakwambia utafanya mambo makubwa na ajabu. Na ikawa hivyo kweli. Haikuishia hapo. Mstari wa pili anasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimeamuru kunguru akulishe huko. Wewe ushaona wapi? Jamaa anakunywa maji ya mtoni, yanaogewa, yanakojolewa, yanafanya vitu vingine siwezi kusema, lakini au mwitumbo, au msiji kipindupindu, au nini, anakunywa analala na anamletea chakula. Mungu alivyo huma yake ajabu sana. Yaani ni kichekesho, wanakuletea chakula kunguru yenye tamaa kuliko yote. Unafikiri Mungu alikuwa anamlisha yule jamaa nyama mbichi? Unafikiri hivyo? Unafikiri nyama za Mungu alizokuwa anampatia Elia zilikuwa zimetoka nani soko la Mtambani pale kwenye majala lake? Hapana. Elia alikuwa analishwa chakula na Mungu kwa sababu ilikuwa linatembea na Mungu aishie. 2025 nakwambia tembea na Mungu aishie. Wewe tembea na Mungu aishie rafiki yangu. Wewe kaa na Mungu aishie. Wewe mwenyewe jijue ukoje na Mungu aishie. Wewe mwenyewe rafiki yangu, usifate chawa. Ngoja nikwambie, kama kuna kitu kitakurudisha nyuma ni kwenda na kundi. Mimi nakwambia, ukienda na kundi utakaa nyuma tu. Utakuwa kama hilo kundi rafiki yangu. Kundi la wavivu mmoja wapo. Kundi la watu ambao hawaombi mmoja wapo. Kundi la watu wenye kupiga mdomo asubuhi mpaka jioni mmoja wapo. Chomoka kwenye hilo kundi, tembea na Mungu aishie.
Na ushuhuda nishausema sana hapa mara nyingi kweli kweli. Lakini leo nataka niumalizie moja kwa moja. Mshanisikia nikisema mimi baba wangu ameniombea mara moja, hajawahi kuniombea. Lakini yule mzee ajui aliniombea nini, wala nyinyi hamjui niliombewa nini, sijai kusema. Hamna mtu anajua. Niko mdogo, sijui miaka 22, 21. Nimemuelewa dada mmoja hivi. Na yeye amenielewa. Alafu picha ikajichanganya. Ikaenda isivyo. Hiyo inatosha, msikize sana. Maana naona hapo watu wamekaa na masikio. Wameamka waliolala. Hiyo movie imeishia hapo. So picha ilikuwa poa. Nikajisikia vibaya, nikaenda kwa mzee, unaishi Tabata pale wakati huo. Nikaingia chumbani, alikuwa amevaa koti fulani la green, green fulani hivi. Yuko mwenyewe. Nikamwambia bwana, najisikia vibaya, naomba uniombee. Sikumwambia ni nini, ajui ni nini, akaniombea bwana. Ndio mara moja mzazi wangu ameniombea tangia niokoke. Huko nyuma of course alishaniombea, nilikuwa natapika labda na ara huko nyuma sizijui. Lakini ile tangia nimejitambua nimeokoka, mara hiyo moja aliniombea. Ngoja nikwambie rafiki yangu, jinsi ambavyo mamlaka ya Mungu inafanya kazi. Yaani lile kujisikia vibaya na yule dada vilitoka hapo, vilienda. Yaani vilisafiri, vilihama. Maombi ya mtu wa Mungu tayari mtoto yuko vizuri. Na nikwambie, nikiangalia ile nyuma ile picha ilikuwa kama kuchanganya soda na bia. Kulikuwa mna ladha yote pale. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakutakia wewe utawale kwenye eneo lako Bwana. Kama mchungaji Swai anaweza kuombea mtoto wake na anapona na hajamwambia ni nini, na wewe utawale eneo lako Bwana. Na wewe utawale eneo lako Bwana. Na wewe utawale 2025 Bwana. Usiwe mwanamume suruali Bwana. Usiwe mwanamke dera Bwana. Tawala eneo lako Bwana. Julikana huyu ni mtoto wa Mungu ambaye akiimbisha mapepo yanatoka. Huyu ni mtoto wa Mungu ambaye akishona nguo zinauzika, zinauzika, hajaziweka kwenye mitandao popote pale, lakini wateja wako pale wananunua, wateja wako pale wana kiu. Wewe jielewe mtoto wa Mungu, ueleweke kwamba ukifanya kitu kinauzika kwa sababu unatawala. Tawala 25 Bwana. Usiingie 25 na baridi, kataa 25 sio 24. Dominate, maandiko yanasema. Unaingia unatawala nyama, unatawala vya kuuzwa, unatawala vyakula, unatawala kila kitu. We mtoto wa Mungu lazima utawale. Tawala Bwana. Funguo za gari zilizimika siku moja. Sumbua, nikampigia simu kakaangu kama saa, nikamwambia kama sasa funguo za gari napata wapi betri size Jumapili? Akanielekeza. Nikaenda kwa fundi pale. Napiga story na yule fundi, anajua ile kanisa yuko hapo Manyanya. Wewe unajua, anajua ile kanisa kweli kweli. Anamjua mchungaji, namsikiliza tu. Kwa hiyo mimi kujieleza ilikuwa rahisi. Nikajieleza mahusiano yangu na mchungaji na mimi nafanya nini hapa basi. Nitakuja, nikamwambia karibu, ni mtu mzima sana yule baba. Lakini nikiwa nimekaa pale, kumbe anatengeneza na saa. Na mimi kuna saa moja nilikuwa naivaa nzuri, naipenda, ikafa. Well, haikufa, iliisha betri. So mimi nikaendelea kuivaa. Sababu ukitaka kujua sasa unaangalia simu tu hivi. Yaani ni kuangalia saa mpaka urekebishe, unaangalia simu saa 3:12 inatosha. So siku moja niko kanisani pale, mchungaji Ndanisha akaniuliza saa ngapi? Najua saa yangu haifai. Hapa kanisa la zamani nikacheki simu nikasema haiwezi karudia. Pastor anauliza saa alafu naangalia simu, nikaiacha simu za saa nyumbani. Lakini yule fundi aliponiambia anatengeneza sio funguo za gari mbaya sana, nikamletea saa. Ile saa nilikuwa naipenda, nikivaa naambiwa saa nzuri. Kapeleka hapa, akanibadilishia, akanitengenezea. Naionaje? Ndio hii hapa. Akaniwekea mkanda wa Tanzania hivyo hivyo basi haina shida. Lakini saa yangu sasa hivi sio saa feki. Niliuliza saa ngapi na kuangalia pale, saa 3:12. Ikiwa ni nzuri ni nzuri kweli kweli. Wewe na wewe 2025 lazima uwe wa ukweli, sio feki nakwambia. Lazima ung'ae mtoto wa Mungu. Lazima utawale mtoto wa Mungu. Lazima uwe mwanamke mtoto wa Mungu. Lazima uwe mwanamume mtoto wa Mungu. 2025 utamalaki kweli kweli. 2025 utembee na Mungu kweli kweli. 2025 ujijue mimi ninasimama mbele ya Mungu aliye hai. Uelewe hivi. Kuna Kocha wa basketball Marekani, mimi napenda mipira kweli. Napenda mchezo. Napenda mchezo hasa. Napenda. Joe Mazzulla kocha amepewa timu akiwa na miaka 35, 34. Ni mdogo kwenye kucoach timu ambayo almost mbili kati ya mbili tatu ya zile timu zina bajeti nzima Tanzania. Mabilioni ya dola. Mbona mdogo tu? Mzee wa 88. Kapewa timu ya 22. Kocha msaidie 23 akawa kocha. Mazzulla ameokoka yule jamaa. Ni yule Muamerika ameokoka kweli kweli. Yaani hata umuulize swali gani, liko limeendana limepindana na wokovu na kupatia jibu pale pale papa. 23 amekuwa kocha wa Boston Celtics. 24 amenyakua ubingwa. Ni kocha mdogo kuliko kocha kunyakua ubingwa na kocha mdogo mwenye percentage kubwa ya ushindi kuliko kocha yote. Ana rekodi hizo na ni kocha mpaka sasa hivi. Lakini kwa nini? Kwa sababu jamaa ameokoka. Nimeona interview yake siku moja akaulizwa ulikutana na Prince William, mtoto wa mfalme wa Uingereza. Akasema, ha? Ulikutana na Prince William alipokuwa? Akasema, ha? Mimi sio familia, mimi sijuani sana na watu, lakini ninakutanaga na Yesu. Yaani jamaa huaga hachezi. Mazuri ukimuuliza swali atalipeka kwa Yesu dakika 0. Na Mungu anafanya mambo makubwa kweli. Mimi nataka 2025 ili kanisa la KRC, sio mimi tu, wewe na kila mtu, tukumbushane, tuamshane, sisi ni watawala wa hii dunia. Acha kukaa nyoronyoro, acha kulilia viazi kila siku. Oh Mungu, mimi sijashiba vizuri. Oh Mungu, mimi nataka. No, Biblia inasema utafute kwanza ufalme wake. Tembea na huyo Mungu, uwe mtoto wa ufalme kweli kweli. Uwe unajielewa, alafu mengine utazidishiwa, chakula utazidishiwa, mavazi utazidishiwa, bosi utakuwa wewe. Yeye nakwambia utazidishiwa, mtoto wa Mungu. Tembea na Mungu 2025. Jambo la sita, mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utatawala. Mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, rafiki yangu. Mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua naongea na watu waliookoka, lakini nakwambia wokovu ni kila siku. Wokovu ni kila siku. Kama ulikuwa umeokoka jana, leo inabidi uokoke tena, nakwambia. Alafu mimi nikiingia hapa na nasemaga mara nyingi, naona kila mtu ni mtu wa nyama, nakwambia kila mtu. Na ukiona mimi ni mtu wa nyama sawa, kwa sababu hujui nimeokoka ama sijaokoka. Ninakwambia ujue ni wewe na Mungu ndio mnajua nimeokoka ama hujaokoka. Elewa basi, jitambue hivyo. Asubuhi ya kesho okoka upya. Asubuhi ya kesho kutwa kata shauri, unasema leo nitamtumikia Mungu, leo nitatembea na Mungu, leo nitakufa na huyu Mungu, leo nitalala na huyu Mungu, leo nitaongea na huyu Mungu, mimi ni mtoto wa huyu Mungu. Ukifanya hivyo kila siku, rafiki yangu, wewe ni mtawala, wewe ni matawi, wewe ni kichwa, wewe sio mkia, wewe unajulikana, Mungu anakujua kule mbinguni. Haleluya! Tembea na huyo Mungu kila siku. Mtu anayetawala anakuwaje? Tuangalie hapa kabla hajamaliza. Inaitwa dominance ama utawala. Ni mshawishi, anaweza akashawishi. Ana ushawishi. Ni mtu mwenye nia ama mawazo na makusudi thabiti, hayumbishwi. Musa hakuwa anayumbishwa. Musa hakuwa anafuata kundi naendaje. Haruni ndio alikuwa mtu wa makundi. Sauli alikuwa mtu wa makundi. Daudi alikuwa mtu wa makundi. Ruth alikuwa mtu wa makundi. Samson alikuwa mtu wa vikundi. Joshua na Caleb walikuwa mtu wa vikundi. Wale 10 waliendana pamoja. Ngoja nikwambie, simama wewe na Mungu kwenye maisha yako. Ukizoea kusimama hivyo, rafiki yangu, utafika mbali. Mtu ambaye anatawala ni mtu mwenye uthubutu. Ni mtu ambaye hana uvumilivu kwenye makosa ya ufanisi. Sijasema anakuwa mweu, lakini sio mtu mwenye kuchukulia poa makosa kwenye ufanisi. Ni mtu mwenye ushawishi wa kuwezesha kutenda. Sio ushawishi tu, ushawishi ambao unapelekea watu kufanya kitu ama kubadilisha njia zao. Ndio mtu mwenye ile nguvu ya kutawala. Ngoja niende yule ambaye hana sasa. Mtu ambaye hana nguvu ya kutawala, kwanza ni mtu anayeshirikiana zaidi badala ya kushindana. Mimi naombea na acha niseme tu hapa kuna kwaya tatu. Mimi naombea zile zinachukua mfano wa zenyewe kwa zenyewe na kwaya nyingine. Kila kwaya moja naamua kuwa bora zaidi. Hawa wakifanya vizuri, sio kushindana kubani, kushindana kuzuri, unasema na sisi tutafanya hivi. Revival nasikia Victory wanafunga, anasema na sisi tunafunga, je? Kwani ni vibaya? Sayuni nasikia Victory anafanya umisheni, Sayuni anasema sisi tunafanya mkutano wa Injili. Yaani mnajiongeza, tunajiongeza sisi wenyewe, tunajiongeza. Sasa mtu ambaye hana mawazo ya ushindani, huyo ni mtu ambaye hana utawala kichwani.
Lazima uwe una mawazo ya kushindana, yani una mawazo ya kuongezeka, unatamani bora zaidi, unatamani hatua zaidi, unatamani nguvu zaidi, unatamani maombi zaidi, unatamani miujiza zaidi, unatamani baraka zaidi, unatamani uwepo zaidi, unatamani mathibitisho zaidi. Mtu wa namna hiyo sio mvivu. Mtu ambaye hana mawazo ya utawala anakwepa uthubutu, hana maamuzi thabiti, ni mvumilivu katika ukosefu wa ufanisi, ni mshawishiwa sio mshawishi, husita kuongoza na kuonyesha njia. Sasa ngoja nifafanue hapo. Maana sasa kuna watu wengine hawana hulka ya maongozi kabisa, wako hivi. Lakini hata mtu ambaye hana hulka ya maongozi anaweza akawa mzuri kweli kwenye kutia moyo watu wengine, anaweza akawa mzuri kweli kwenye kutembelea, hiyo ni domination. Anaweza akawa mzuri kweli kwenye kufariji, anaweza akawa mzuri kweli kwenye kuomba. Kwa hiyo domination ama utawala sio lazima uwe mtu wa kusema kuwa bosi juu ya watu, hapana, iko hivyo. Ni mtu ambaye anajielewa na anafanya kazi ya Mungu kwa njaa kweli kweli. Nao mifano kadhaa, Yusufu, Samueli na Daudi ni watu ambao walijinyenyekeza wakiwa wadogo, vijana wadogo, na Mungu akawatumia mpaka mwisho wa maisha yao. Wadogo, Mungu akawatumia mpaka mwisho wa maisha yao. Nehemia na Danieli, wafanyakazi wa serikali wale. Wafanyakazi, kwa sababu unaweza kusema oh, mchungaji ni vitu vya kwenu. No. Nehemia alikuwa mfanyakazi wa mfalme, mfanyakazi wa serikali. Danieli ndo kabisa alikuwa ofisa wa serikali, lakini mtu ambaye amemng'ania Mungu, mtu ambaye umwambie chochote kuhusu Mungu, nitakunyonga usiombe, ninyonge, nitakutupa kwenye tundu la simba, nitupe, sujudi, sujudi, si sujudu. Jamaa walifanya kazi ya Mungu kweli kweli. Ngoja nikwambie, ukimsimamia Mungu kwa kweli, uko kazini ukasema mimi Mungu nasimama na wewe, nitakuja, nitafanya kazi yako, sita sita, sitarudi nyuma. Ngoja nikwambie, huyo Mungu atakufanya mambo makubwa na ajabu. Kuna siku moja Mkristo ameniita, nilikuwa naongea naye, sio mwongeaji sana, piga naye story kidogo kidogo. Akaniambia, pastor, naomba uje kwangu. Nikaenda kwake. Kule ni safari rafiki yangu. Unaendesha. Unaendesha mpaka unatoka almost nje ya Dar es Salaam. Hakufanani na hapa hivi. Lakini aliniita kwa sababu anasema amekuja kanisani akiwa anatokea mbali. Anatokea mbali anakuja kanisani hivi hivi. Anatokea mbali anakuja kanisani, alikuwa karibu kwanza akahamia mbali kwa sababu fulani fulani. Wewe usimfanyie Mungu hivyo rafiki yangu. Usimfanyage Mungu hivyo rafiki yangu. Mungu amempandisha cheo, akampandisha cheo tena, akampa mshahara wa juu zaidi. Anakuja kanisani, akapewa gari. Anakuja kanisani, anawahi. Anaambia mchungaji, sasa hivi naweza kuwahi kanisani mapema. Wewe mjue Mungu wako kibinafsi rafiki yangu. Huyo Mungu hakuchukulii poa. Huyo Mungu anaelewa jitihada yako, anaelewa sadaka yako, anaelewa jasho lako, anaelewa nidhamu yako. Ukisimama na huyo Mungu rafiki yangu, huyo Mungu atasimamisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 2025 amua, sitakuwa kama 2024. Amua, kataa, kataa. Sema 2025 lazima ni dominate. Lazima niwe mtawala, lazima nitawale juu ya hiki na kile, lazima pale ofisini kauli yangu iwe ya mwisho. Sasa sio udikteta, lakini kauli yako kwa maana ya haki, kusimamia haki, kusimamia sheria za kazi, na si kwa magomvi. Unaanza kwa maombi, unakuwa mnyenyekevu, Mungu anakunyanyua, anakunyanyua mpaka wengine wanakuita eti Suzi, eti Chris, hebu njoo tuambie imetushinda hii tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako. Nataka tuombe pamoja. Unasema mchungaji, mimi sina uhusiano kabisa na huyu Yesu. Huyu Yesu ambaye umemhubiri hapa mimi simjui. Ama unasema nimeokoka lakini sina uhakika na uhusiano wangu na huyu Mungu. Naomba mchungaji uniombee uhusiano na wangu na Mungu rejeshwe salama. Kwa sababu haya niliyoongea hapa hayana nguvu kwenye maisha yako kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha. Kama unaishi kwenye dhambi, kama Yesu hajaingia kwenye maisha yako, basi kutawala uumbaji haiwezekani. Uumbaji unatawaliwa baada ya Adam kuanguka na Yesu Kristo ambaye anatawala maisha ya mtu mmoja mmoja. Akina Danieli walizaliwa kwenye maisha kama wewe na mimi, lakini imani yao kwa Mungu Ilimfanya Mungu ashuke kwenye maisha yao na wao wakawa watawala. Mimi ninakuombea utawala namna hiyo na zaidi. Ninakuombea utawala namna hiyo na zaidi. Unasema mchungaji, nataka mahusiano yangu na Mungu yarejee salama. Nataka unyoshe mkono wako pale ulipo. Ama unasema mimi sijawahi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unyoshe mkono wako. Usiogope. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Tenda kuomba pamoja. Nyosha mkono wako, tenda kuomba pamoja. Unasema mchungaji, ombi lingine. Ninataka niingie 2025 na nguvu zaidi. Nataka nitawale. Nitawale. Nitawale kikazi. Nitawale kwenye maisha hapa kanisani. Niwe mtumishi wa Mungu kweli kweli. Mtumishi asiyenung'unika, mtumishi anayejielewa, mtumishi aliyeko tayari kufanya kazi wakati wowote. Mtumishi asiyekuwa na malengo yake binafsi. Mtumishi ambaye yuko radhi kuongozwa na Roho wa Mungu. Nataka nimuone huyu Mungu kwenye kazi zangu. Nataka nimuone huyu Mungu kwenye biashara zangu. Nataka nimuone huyu Mungu kwenye mahusiano yangu. Lakini kwanza mahusiano yako na Mungu yako sawa. Sema mchungaji, nataka tuombe tena. Niingie 2025 nina dominate. Ninatawala kweli kweli. Ninatawala mazingira yote yaliyonizunguka. Mimi sio mfanyabiashara wa kujipendekeza, hapana. Mimi ni wa viwango vya juu. Mimi ninatafutwa na vyombo vya habari. Ndio hivyo utakuwa. Ndio hivyo utakuwa katika jina la Yesu. Ndivyo ninavyokuombea na ndivyo mahubiri haya yanavyosema. Wewe mtoto wa Mungu ambaye unatembea na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna namna nyingine. Nafasi yako sio mkia, hapana. Nafasi yako sio katikati. Nafasi yako ni kichwa, mbele, wa juu zaidi. Sasa mchungaji, nataka tuombe pamoja. Nataka tuombe pamoja. Niingie 2025 kwa ujasiri. Niingie 2025 kwa ujasiri. Niingie 2025 nimemuona Bwana, nimemgusa Mungu na maisha yangu yako tofauti. Wewe ni mtu wa namna, naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame, usiogope. Simama, njoo hapa tuombe. Simama, njoo hapa tuombe. Simama, njoo hapa tuombe. Simama, njoo hapa tuombe. Njoo tuombe. Tembea kwa miguu yako uje hapa tuombe. Tembea kwa miguu yako uje hapa tuombe. Bwana yafanikishe maisha yako. Bwana akustawishe. Bwana akufanye kuwa kichwa. 2025 wewe unayemwabudu Mungu sio mtu wa kawaida. Wewe unayemwabudu Mungu sio mtu wa kawaida. Na mimi najiombea vile vile 2025. Nakwambia kunacho kiasi ambacho Mungu anaenda kuniongeza katika jina la Yesu. Mungu anaenda kunitetea katika jina la Yesu. Mungu anaenda kunifanya upya katika jina la Yesu. Na Mungu anaenda kutunyanyua kanisa la Kinondoni katika jina la Yesu. Wewe mtoto wa Mungu unayemwabudu Mungu hapa Kinondoni, nakwambia Bwana ameiona sadaka yako. Bwana ameona uaminifu wako. Bwana amesikia kilio chako. Na Bwana hakuchukulii poa. Bwana hajazoea aseme yule mtoto amezoea kuomba. Hapana, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu anakujali kweli kweli. Na Mungu alikuwa anasubiri nafasi tu uje mbele kwa imani. Kwa sababu unapotenda kwa imani hamna namna nyingine. Mungu anaitikia. Unapofanya kwa imani Bwana anafanya. Hebu nyanyua mikono yako kule mbinguni. Sema, ee Bwana Yesu, ninatoa maisha yangu kwa kazi yako. Ninatoa maisha yangu kwa ufalme wako. Ninatoa maisha yangu kwa utukufu wako. Kwa utukufu wako. Kwa utukufu wako. Jitukuze. Jitukuze kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu. Jitukuze kwenye kila nilicho nacho, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa familia yangu. Jitukuze, jitukuze kwenye pesa zangu, kwenye afya yangu, kila eneo Bwana ninakukabidhi, ninakukabidhi asubuhi ya leo 2025, 2025, ujitukuze Bwana. Nitawale, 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 ili na mimi nitawale dunia iliyonizunguka. Nitawale dunia iliyonizunguka. Niambie, wewe ni Bwana unayeponya. Wewe ni Bwana unayefanikisha. Wewe ni Bwana unayejibu. Wewe ni Bwana uliye hai.
Wewe ni Bwana uliyekufa ukafufuka. Wewe ni Bwana unayenipenda. Wewe ni Bwana unayeokoa. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Hebu anza kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa sababu amefanya. Mwambie Mungu wako asante. Mwambie Mungu wako asante. Mwambie Mungu wako asante. Bwana anaingia sasa hivi kwenye maisha yako. Anaingia, anaingia kwenye mwili wako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Hakuna eneo ambalo hagusi. Kwa watoto wako amegusa, kwenye afya yako amegusa, kwenye maombi yako amesikia. Mungu ameingia, Bwana ameingia, Bwana ameingia. Na wewe unaingia 25 kwa ujasiri. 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 Katika jina la Yesu. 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 Hebu pokea kwa huyo Mungu sasa hivi. Pokea kwa sauti yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Ibilisi asikie unasema asante. Mapepo yasikie unasema asante. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ninafukuza roho ya umaskini. Ninakemea hofu, ninakemea uoga, ninakemea wasiwasi, ninakemea magonjwa, ninayaondoa katikati yetu. Yameshindwa, yameshindwa katika jina la Yesu. Yameshindwa, yameshindwa katika jina la Yesu. Mungu ingia Bwana, tunakuomba katika jina la Yesu Bwana. Fanya maisha mapya Bwana. Fanya maisha mapya Bwana. Bwana mfalme uzima, tumegusa upindo wa vazi lako asubuhi ya leo. Tumegusa upindo wa vazi lako asubuhi ya leo. Na sisi ni watawala Bwana. Ni watawala wa milki yako Bwana. Tunatawala mfalme uzima. Tunatawala mfalme wa baraka. Tunatawala mfalme uzima. Tunatawala, jina lako litukuzwe. Jina lako liinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu endelea kuomba, mwite Bwana, mwite Bwana. Mwite Bwana, mwite Bwana. Mwite Bwana, mwite Bwana. Mwite Bwana, mwite Bwana. Asante Yesu mfalme. Tunasema asante Bwana. Fanya maisha mapya katikati yetu. Fanya maisha mapya katikati yetu. Fanya maisha mapya katikati yetu. Hakuna anaingia 25 na majuto. Hakuna anaingia 25 anaangalia nyuma. Hakuna. Umetupatia uhakika Bwana. Sisi ni watawala. Sisi ni watawala. Asante Yesu Kristo Bwana. Libarikiwe jina lako mfalme. Libarikiwe jina lako Bwana. Libarikiwe jina lako mfalme uzima. Libarikiwe jina lako Bwana. Libarikiwe jina lako mfalme. Libarikiwe jina lako Bwana. Libarikiwe jina lako mfalme. Libarikiwe jina lako mfalme uzima. Ninakubariki Mungu wa ushindi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe mfalme uzima. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe mfalme wa baraka. Ninakutukuza Bwana. Rudia maandiko pamoja nami. Sema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Huyu jamaa anainua macho kwa imani, anatazama milima, lakini anatarajia msaada wake unakuja. Sema, msaada wangu katika Bwana. Zoea hivyo, msaada wako ni katika Bwana, si mama yako, si mjomba wako, sio mumeo, sio mkeo, sio bosi wako. Sema tena, msaada wangu katika Bwana. Sema, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiwache mguu wangu usogezwe, asisinzie anilindaye. Sema naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi, taja jina lako sasa. Unaweka jina lako, naomba usubiri kidogo. Mimi nitasema yeye aliye mlinzi wa Witness Swai, na wewe unaweka jina lako pale. Sawa eh? Nataka uweke jina lako hapo. Arudia tena. Naam, hata sinzia wala hata lala. Yeye aliye mlinzi wa, sema Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni uvuli mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda na mabaya yote. Atanilinda nafsi yangu. Bwana atanilinda nitokapo. Bwana atanilinda niingiapo. Tangu sasa mpaka mwaka mpya. Tangu sasa mpaka wiki ijayo. Rudia, tangu sasa mpaka mwakani. Tangu sasa mpaka miaka 5 ijayo. Futa yote hiyo, sema tangu sasa hata milele. Sema tangu sasa hata milele. Ngoja nikwambie, imarisha ukiri wako. Mungu ndiye mlinzi wako rafiki yangu. Bwana ndiye mlinzi wako. Mungu alimlinda Daudi na dubu na simba. Hajawahi kupigana, hajui chochote. Huyo Mungu ndiye mlinzi wako rafiki yangu. Huyo Mungu amenilinda mimi kwa namna ambazo sizielewagi. Yaani sielewi Mungu anafanyeje. Lakini nakwambia ukikaa na Mungu rafiki yangu, kwenye unyonge ama ubabe haijalishi. Wewe kaa na huyo Mungu rafiki yangu. Mungu ni wa viwango. Mungu haelezeki. Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu halali. Mungu wetu hasinzii. Mungu wetu ahadi zake ni za ukweli. 2025 ikamate mkononi. Usihofu, ishike mkononi. Ninakwambia ni mwaka mzuri, mwaka wa baraka, mwaka wa kuchanuka, mwaka wa kustawi, mwaka wa kushuhudia shuhuda kubwa, mwaka wa kuona matendo makubwa ajabu, mwaka wa shibe nyingi ya kimwili na ya kiroho, mwaka wa furaha. Bwana amekutendea. Ingia 2025 ukiwa unaamini Mungu yuko pamoja na wewe. Ingia 2025 ukijua Bwana anakusikia, Mungu amekutendea. Ingia 2025 ukiwa na uhakika. Ingia 2025 Mungu anatembea na wewe, Mungu anakujua. 2025 ni ya kwako. Usiogope, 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 usiogope. 2025 Yesu akiwa na wewe, usiogope na kuambia.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa,